Na mawazo ya kutoa mtoto ile shule na kutafuta shule ingine.
Elsewhere, Nairobi Governor Johnson Sakaja has launched a 800 million shillings bursary drive for the wards. The program is aimed at benefiting a total of 124,100 bright but needy students in Nairobi County. Speaking during the disbursement, Sakaja said no child will be left behind in the plan.
Sana. Hey, tunaona ward bursary 595 million, executive bursary 262 800 million. Yes, tona yote ni 857 million.
Every child, every single child in the city of Nairobi deserves to go as far as their ambition and ability can take them. No child should be denied an education because their parents cannot pay for it. Hakuna mtoto ambaye anafaa akose elimu kwa sababu wazazi wake hawezi kulipia. Na kwa mji wa Nairobi tutajaribu, tutaendelea tufanye kazi na wabunge wetu, tutajaribu yote inayowezekana kuhakikisha hakuna mtoto hata mmoja ambaye anabaki nyumbani kwa sababu wazazi wake hawezi kulipia elimu yao.
Ile kitu mi nataka kuomba tafadhali, saa ile kila kitu imeenda vizuri na tumelisha public schools, tukumbuke pia kuna community schools na kuna faith based schools. Hapo ndio watoto ambao hawawezi kuingia public schools wameenda na hawana chakula pia hao, na watoto wote ni wetu.
And I think one of the amendments I'm doing, it's a constitutional amendment to make education a joint function for both counties and the national government. Because I always believe for me to be here, venye Chea amesema, kama singesoma, kama singesomeshwa, singekuwa hapa.
Now,